Hello guys, good morning, good evening, good afternoon. Hope you people are doing great. Niko salama, we thank God. It's another fine day, it's another fine year, fine month, fine week. Yes. Niko salama, we thank God. Eh? Yes. Na kama we mgonjwa basi upokee uponyaji. Guys, leo nimekuja na video nyingine. Tunazungumzia leo Apostle Joshua yule mmoja. Na before nizungumzie Apostle Joshua, nataka kusema hivi, kuna hii video nilipost jana kuhusu Senior Dave, mambo naona kuclaim kuwa na act, wengine wanasema he's acting, not acting. Yes, so nataka niseme hivi guys. Nime notice kuna watu wanabebewa ufala, wanabebwa ufala ama wamebebewa akili. Juu fulani amecomment kitu fulani, you want to comment the same comment. Una comment video na uja watch. Sasa una comment nini wewe? So watch video kwanza alafu upige comment yako safi. Kuna watu nime notice wanafanya hivyo. Na sijui kuna watu hawakuelewa ama ni nini. Hebu chukua kalamu leo, nataka uandike hapo. Hakuna kucomment kabla huja watch video. Na huu mwaka hakuna machungu. Patia jirani kalamu, kama hana kalamu patie kalamu. Uandike hapo, hakuna kucomment kama huja watch. Na hakuna matusi guys. Kuna mwingine alinitusi eh. Hata anyway, nataka niseme hivi guys, in short, mambo ya Senior Dave niliwaambia nilimaliza. Sijui mbona mnarudisha nyuma. Mimi nilisema in short kwa wale ambao mkuelewa. The claim ilikuwa ni mimi najua Dave ana act but naficha watu. Nilikuja clear nikisema kama unaamini Dave ana act, amini hivyo. Usijaribu kubeba ufala ati Dave is not acting na unajua ana act. Kama unaamini ana act, amini hivyo. Na mtu usichange mind, amini hivyo. Na kama unajua ni real thing, yani it's a genuine thing yenye Dave anafanya. Hii kitu ni real. Usikubali mtu akubebea akili ati Dave is acting. Wewe kaa simama na msimamo wako, that is a genuine thing. Na kama unasimama na msimamo wako he's acting, baki pale. That's why niliwaambia mimi sitaki kuwa involved in those things, nataka nikuwe neutral. Sitakuja hapa niwaambie it's acting ama it's a genuine thing. No. Kila mtu asimame na msimamo wake. I want to be neutral. Na that's why nilisema alafu kuna watu wana consider that's the negative part peke yake. Amwangalii the positive part. Kuna mtu anataka kunijudge na the negative part nilisema. Niliongea, nilikuwa very neutral. For those wale ambao waliwatch mpaka mwisho, thank you so much. Nilikuwa naona comments zenyu zilikuwa positive. So thank you so much guys. Anyway, mimi sina machungu. Nimesema tu kila mtu aamini chenye anaamini. Usikubali kuamini kile chenye mwingine anaamini. If you think you are right, ama if you think Doreen is right or wrong, then you are right. Wewe fikiria chenye unafikiria. Simamia tu pale. Huu mwaka tusibebewe akili. Chenye unafikiria baki hapo. Mtu asikwambie ni hivi na unajua sio hivyo. Wewe simama na msimamo wako. Na guys, before niendelee, nataka niwaekee hii video. Hiyo story ya Senior Dave nimemaliza hivyo. Nataka niwaekee video hapa yenye nafanya ni analyze story ya nani? Ya Apostle Joshua. Na nimesema tu watch alafu tupige comment. Hatuna haraka. Mwaka ndio umeanza, hata hatujaenda sana. Mko na mbio. So, nataka niweke hii video. Kuna hii video mimi mwenyewe ndio nilishoot na nilikuwa na Apostle nikishoot that video na tulikuwa na Malaika na nilipost mimi mwenyewe. Na kuna huyu rafiki yetu ama sijui tumuite aje, ni Exposinga. Niliona ameanalyze hiyo video. Na design alianalyze, mimi niliona kama alikosea. Na siko hapa kutetea Apostle, siko hapa kutetea mtumishi wa Mungu yeyote, niko hapa kutetea Injili. So guys, before niendelee, naomba watch hii video 1 minute. Thank you.
Usiingie hapa man. Pale juu ni wakubwa. Unaingia hivi kama wale wengine. Wale walienda wakaambiwa, wale wanataka kwenda kwa vita wakapelekwa mtoni wakunywe maji.
Unainama alafu
Wenye walikunywa ni nini ndio walienda hivi. So wewe ingia.
Mwenye anataka kutengeneza ndoa bado. Eh, mwenye anataka kutengeneza ndoa.
Ndoa yake iko napita kila wakati.
Hata mniangalie ingia. Unaniangalia mama.
Acha tuingie.
Yangu haina shida.
Guys, that is the video. Na hii video nikipost, tulikuwa milimani, kwa wale wanakumbuka wakati wa ubatizo. Tulikuwa kule, mimi Malaika, na hata niliona DCI Fred alikuwa kule. So tukienda kule ilikuwa ni kwa ajili ya maombi, na tulienda milimani, kila mtu alikuwa anadai kila anataka na kila mtu alikuwa anajiombea. Na kitu imefanya hata ni analyze hii video, niliona Exposinga ameianalyze, but alianalyze vibaya sana, alimislead watu. In short, Exposinga ulimislead watu, na hiyo ukubali. Maana nilisikia akisema ati hiyo ni ujinga, hakuna siku ati mtu anatafuta ndoa kwa caves. Hakuna mahali popote kwa Biblia imesema watu waende kwa caves. That's very bad. Afadhali hata ukianalyze kitu better ufanye research, cause nikiangalia mwanzo ilikuwa milimani, ni kila mtu alikuwa anadai chenye anataka. Na apostle hapa alikuwa amesema wale wanahitaji ndoa, that place imetengwa kwa ajili ya ndoa. Wale wanahitaji ndoa ama ndoa iko na shida, mnaenda kuomba. You just go and talk to God chenye unahitaji, unajiombea. Then kuna caves zingine zilikuwa kadhaa. Ilikuwa ile cave ya kupata ile nguvu ya kujitishia neema, kujitishia Holy Spirit. Hiyo ndio cave tulianza nayo, na ulikuwa unaingia huko mwenyewe unajiombea. Na hata hiyo cave niliona, I was there, nilikuwa kule. So nikisema upande wa caves, si ati natetea apostle. Na tukiwa pale kwa caves, watu waliweza kuomba na tukaenda tukabatizwa. Na baada ya siku kadhaa, sorry, baada ya siku 3, hapo ndio channel yangu ilifanya nini? Monetization part ilitolewa. Baada ya hapo, na si ati ilitolewa kwa sababu tulienda kwa maombi mambo ika backfire, no. Cause niliona alisema kwa nini tulienda huko kwa maombi alafu mambo ikarudi ikaharibika, channel yangu upande wa pesa ikapotea ifanyi, as in channel na ilipi, kwa nini? Mbona nilienda huko mambo ikaharibika? Nataka niseme hivi, kitu ya kwanza nataka nirudie. Niliwaambia channel tukienda hivyo, walikuwa washaniambia, Apostle na Malaika walikuwa washaniambia nisikuwe natumia content kutoka mahali pengine kama sija mix content yangu. Nikifanya hivyo itafanya nini? Nitapigwa suspension. So my channel was suspended for 3 good months. So waliniambia but very late. Baada ya siku 3 ndio ilifanyika hivyo. So it's like watu wanalaumu Apostle. So si Apostle. Na mimi hapa siwezi laumu mtu. Na ni Mungu mwenyewe anajua ni nini ilifanyika. YouTube ni kama kampuni. Na kampuni lazima ufollow rules and regulations huko. Ukibreak pia unakuwa punished. So that is just like a punishment. Kukuwa suspended. That is a punishment. Nilifanya makosa. Si kufuata rules and regulation za YouTube. So hapo ni mimi mwenyewe nafaa nijilaumu. Na kama kuna mtu alireport then I don't know. But najua nilifanya makosa. Na upande mwingine, kuanalyze that video, eti watu wastahili kwenda kwa caves, nani alisikia kuna caves? Ukienda kwa Biblia, tukianza na Yesu mwenyewe, alikuwa milimani for 40 days and nights akiomba. Na huko milimani penye kuna milima, kumaanisha kuna nini? Kuna mawe. Na ukiona mawe kumaanisha kuna caves. Na alikuwa there for 40 days and nights akiomba. Na kulikuwa na challenges sana pale milimani, temptations. Achange mawe ikuwe bread, ajirushe kutoka gorofani kama yeye ni mwana wa Mungu. Challenges zilikuwa mingi, kama unasoma Biblia unaelewa. But zote aliweza kufanya nini? Kufaulu. Mpaka wakati wake ukaisha pale milimani. Kuna huyu Elijah alikuwa milimani, na mnakumbuka vizuri the 450 prophets of the Baal prophets, mnawakumbuka wale ambao mlifanya CRE, the 450 Baal prophets. Hiyo challenge ilifanyiwa wapi? Milimani. Na ndio Elijah wa defeat, aliwa defeat wapi? Kule milimani. Kuna huyu David. David, mnajua Psalms, kitabu ya Zaburi. David was the one who wrote that book, kitabu ya Psalms. David ndiye alifanya nini? Aliandika. Na akiandika, I think alikuwa kwa cave of Adullam or Abdalam, kitu kama hiyo. Adullam, mtaenda kutafuta. Alikuwa kwa hiyo cave. Na akiwa pale, akiwa katika maombi, hapo ndiye aliweza kuandika Psalms 57 na Psalms, if I'm not wrong, Psalms 57 na Psalms 140, 150 what? 142. Yes. Psalms 142 na Psalms 57. Aliandika akiwa kwa ile cave.
So watu wa kitambo hata hawakukuwa na mabati, hawakukuwa na misumari, hawakukuwa na anything. They used to worship in caves, mountains, shrines, river banks. Huko kwote ndio kwenye walikuwa. So tuache kumislead watu kwa ajili ya neno la Mungu. Na nimesema hivyo si eti kwa ajili natetea apostle, natetea injili. Kutoka kitambo watu walikuwa wanaabudu kwa caves. Na kwenda kwa caves si vibaya. Ukienda huko mwenyewe unajua unadai nini. Juu nilikuwa nasikia alikuwa anasema kule kwa caves panya umekunia huko, wanyama wanaishi huko, alafu unatumwa uende ukaombe. Na ukienda kwa caves ama milimani kwa ajili ya maombi, usitarajie kitu ifanyike miracle, as in miracle happen, no. Kwa Mungu kuna kungoja. Unaomba leo, kesho, kesho kutwa. By the way, the more unaomba ndio challenges zinapanda. Mungu anataka ajaribu imani yako, utazidi kuomba ama utazidi kufanya nini? Ku give up. So ukienda huko lazima ukutane na challenges. Ukiwa katika milima, ukiwa katika caves. That's why unaona hata mapasta wengine unaweza pata pastor ako milimani, lakini hata watoto hana school fees. Watoto hata walilala njaa. Kanisa mambo haiendi vizuri. Na anaendanga milimani, ni kwa nini? Anajaribiwa. Mungu mwenyewe anaachilia majaribu aone, je, utasimama? Utasimama imara ama utaondoka? Itakuwaje? Utasimama na kondoo wake? Maana ukianalyze vitu kama hizo, huyu jamaa, huyu pastor ako na followers. Au followers wakifuata mambo yako watatoka kanisani. Kuna mtu alikuwa ameangalia hiyo milimani kwenda milimani ama through hiyo prayers zake. Kuna mtu alikuwa msherati, kuna mtu alikuwa mlevi hatari, kuna mtu alikuwa mwizi, aliokoka akaenda kanisani. Ukianalyze hivyo, anaacha kanisa anarudi kule, anapotea tena. Wacha tu analyze in a way that una save mtu. That's why unaona mimi nikianza kuanalyze mambo na Mungu, nikianza kuanalyze huwa sitaji pastor. Cause najua these pastors pia wao wako very weak in faith. They are human beings. Kuna kukosea. No one is perfect. Au mapasta ukiangalia vizuri, ndio maana ukiangalia katika kanisa ni yes wako iko na pastor, lakini hakuna kanisa haina chairman, haina chair lady, haina intercessors, prayer warriors, youth, haina mama kanisa ama ati baba kanisa. Hiyo yote lazima kukuwe na leaders wa kanisa. Prayer warriors, ma intercessors, kazi yao ni kuintercede. Kazi yao ni kuambia pastor, tunataka tukuombee, kuna kitu itafanyika. Kuna mahali tunaona unalegea, tunataka tukushike mkono. Tumeona hatari inakuja, tumeona tuombee hii na hii. Maana he is very weak, peke yake hawezi. Ndio maana ako na wasaidizi. So guys, tukiwakosoa, tuwakosoe na ile njia ambayo hata mtu mwingine akiona atafurahia. Au watu wako na ma followers, au mapasta wako na followers, au mapastors wako na wazazi, wako na relatives. Wakiona ukianalyze hivyo, hata heshima inapotea. That's why msipendi kuanalyze mapastors na majina. Yes, I do analyze pastors. Nikiona makosa, nikianalyze. Kama ni pastor fulani na muanalyze, but na analyze in direct way asijue ni yeye, kuna huyo mwingine pia anakuwa anafanya makosa. So ukianalyze kama huwa anafanya makosa, utakuwa umemention pastor, atasema oh, kulingana na venye huyu msichana ameanalyze hii kitu ama huyu jamaa venye ameanalyze, basi anaongelelea mimi. I need to change like a pastor. Kuna mahali nimekosea, nimekuwa nikifanya hivi na hivi, naenda kuchange. Cause umeanalyze hujataja pastor yeyote. Cause hata Biblia inasema do not touch the anointed one. Usithubutu. Huwa nawaambia ghadhabu ya mapastors iko na Mungu mwenyewe. Usikubali. Ndio maana unaona kwa Biblia kuna huyu mfalme anaitwa Hezekia, mtumishi wa Mungu mzuri. Kwa nini Mungu mwenyewe hakumwangamiza tu, si angemuua? Lakini akamtumia nani, Isaya. Akamwambia nenda. Akamtumia nabii Isaya akamwambia nenda mpaka kule kwa Hezekia. Ukifika kule mwambie apange mambo ya nyumba yake, maana atapona, anaenda kufa. Maana wakati huo Hezekia alikuwa ameugua sana na angeweza kupona, angekufa tu. Lakini ni kwa nini? Ilikuwa jaribio. Na juu ilikuwa jaribio, huyu ni Mungu alituma nani? Isaya amjaribu nani? Hezekia. Aone Hezekia imani yake iko wapi. Katika imani yake atamruhusu aishi ama amwachilie aende. Na kama amemwambia atakufa, atachukua njia gani? Hezekia alifanya nini? Aligeuka ukutani, akaanza kuomba, na aliomba akilia sana. Alikuwa anakumbusha Mungu kila kitu alikuwa anafanya. Na baada ya siku 3 Mungu mwenyewe alirudisha nani? Isaya, akamwambia rudi baba, nenda, nenda ukamwambia nimesikia kilio chake, naenda kumuongeza miaka 15. Na ilifanyika hivyo. Ni kwa nini? Kwa imani. Na kwa sababu hakufuata ile sauti ya kwanza. Kuna kusikia sauti na kufuata, na kuna sauti nyingine inafaa useme hapana, nakataana nayo. Hiyo ilikuwa jaribio. So kuna majaribu.
Mimi nikiona pastor wakipotea, wakati mwingine inaweza kuwa pia Mungu pia ameruhusu wapotee. Ameruhusu wapotee. Mungu mwenyewe anajua umepotea. That's why Biblia inasema do not touch the anointed one. Mungu mwenyewe anajua amepotea. So akimpoteza pia na hiyo njia anataka aone. Akipotea na hiyo njia atarudi laini. Na atafanya aje arudi laini? Na kama hatarudi laini atamwadhibu vipi? Ama atamnyang'anya kile kipawa apatie mtu mwingine. So upande wa apostle kusema ati oh, sijui najua apostle ana act but sitaki kusema hapo, sitaongea kitu. Upande wa mapasta, please forgive me, sitaongea kitu yoyote. Na nilimaliza nikisema nyinyi kama YouTubers, mshikane mikono, wachana ma viewers. Our viewers, mimi naweza waambia hivi, nyinyi kazi yenu ni kucomment hata bila kuwatch. Kazi yenu ni kuvuruga wengine pia, mnachangia YouTubers wavurugane. Hiyo ndio njia yenyu. You don't advise them wakuwe na peace. YouTubers pia hawana peace. YouTubers nataka niwaambie hivi, hamuna amani, hamuna umoja. Na nataka nirudie. Kuna hao waganga wanaendanga meeting, vitu zao zikuwe successful, uchawi wajiongezee nguvu. Waganga hata wamewashinda. Kuna mapastors wanaendanga meeting kwa ajili ya huduma. Kuna TikTokers huwa wanaungana, mliona the other time waliungana kwa ajili ya Kaluma Boys, wakaungana kwa ajili ya Mama Gift, wakaenda wakatoa msaada, wakasaidia. Nyinyi YouTubers mnaendanga meeting saa ngapi? Kazi yenu tu ni kupigana na kuvurugana. Na wakipigana hivyo mnanyamaza tu. Hata hakuna mtu anakuja hapa anasema no, I want peace. Kwa sababu ya YouTubers nataka ku collect all YouTubers. Ni sawa, niko na subscribers wachache, but unaweza ona naongea kitu, muone naongea ujinga, but I know I'm making sense. Waganga wamewashinda, nyinyi mnaitananga meeting saa ngapi? Ukosoe mwenzako. Kuna hii kitu hata nikisema nilikuwa na post content. Kuna YouTuber hata mmoja aliniambia, hakuna hata YouTuber mmoja aliniambia Doreen, usikuwa na screen record, usikuwa na post content hivi. Kunaye. Kuna tu Malaika ndiye aliniambia but very late. Mtu basi angeniambia singefanya makosa kama hiyo. Na kama kuna watu wana analyze vibaya, mmeitana meeting. Kama kuna mtu anafanya content vibaya, mmeitana meeting. Kuna mtu amekosea mahali, mmeitana meeting. Why are you judging each other? Mnapigana, mnavurugana. Yaani hata hamuna time. Hamuna time ya kukutana. Mimi hakuna content creator amenipigia simu nikakosa kwenda. Isipokuwa tu ni Apostle na Malaika. Hao tu ndio watu nimemeet. Na Marcus. Ule alikuwa kwa Eastern TV. Hao tu ndio nimekutana na wao. Na sijaona mwingine amenipigia simu nikakataa kwenda. Mimi I'm like nikipigia hata content creator fulani mmoja nimwambie leo I want to talk to him. Simu hata wachukwangi. Na akichukua hiyo simu oye, atakwambia I'll call you later, utangoja. Mimi sasa mpaka nakosa kuelewa mnaenda wapi ama mipango yenu ni gani? Na it's like watu wanataka tu kubenefit, wajibenefit wao wenyewe, they don't care about others. Kuna watu wanahitaji wengine. Kuna huu mdogo anaweza kubeba mahali ukose kuelewa. Then YouTubers they don't appreciate each other. Kuna wengine wanasimama kwa ajili ya wenzao, lakini hakuna kurudisha mkono. Mimi hata sijui, I'm sorry to say this. Kuna huyu demu anaitwa Malaika, mnamjua. Malaika ndio naweza sema ni content creator mwenye inafaa kuwa appreciated na gift ya maana. Maana yeye ndio niliona akifanya kazi nzuri. Alikuwa anachangisha wakati wa shida. Ni alikuwa anachangisha tu YouTube mzima. Oh, sijui kuna Director J tumechangishia anachanga. Kuna Senior Dave oh, anachanga. Kuna sijui Pastor nani tunachanga. Guys, kuna any day hata Malaika amekuwa Kenya. Malaika amekuwa Kenya. Ni nani tu alimuita akamwambia kuja tukunywe chai? Mimi sijaona gift kwa mtandao. Of course you are YouTubers. Na kama mlikutana, sijaona video ya kusema ati we want to appreciate Malaika because she did this and this. He's also a human being. Na alikuwa anachanga hiyo pesa zote anatuma. Sijaona appreciation. Sumbaie hata kikombe atakuwa anakumbuka. Hawa ni content creators walinifanyia hivi. Sumbaie ka dress. Muiteni, mpigeni sherehe. Hamuna umoja. Content creators hawana umoja. Na you mafans, msikuwe mnavurugana, msikuwe mnaruhusu wapigane. Wakati mwingine advise them wakutane, wakuwe na umoja, wakuwe na peace. Lakini sasa shida ya mafans, wanataka content creators wakianza kuvurugana, wanachangia kabisa, wanasema piga yeye, wachana na huyo mjinga, sijui ni nini, wanachangia. Na you fans, let me tell you, content creators wenyewe hata uvurugane aje, au ni watu watakuja pamoja siku moja, na nyinyi ndio mtabaki mkiaibika, mshindwe, he, kwani kulikuwa kunaenda aje? So guys, huu ni mwaka mwingine 2026. Wacha tu maintain peace, tulete amani, tukuje pamoja, tufanye kitu ya maana, tujijenge wenyewe, tusivurugane.
Matusi wachaneni naye. This is another year. Mimi sioni kama kuna mtu nitavuruga. Na nikimalizia, I just want to say thank you so much. Mbarikiwe sana. Kwa wale ambao mmenisikiza, mbarikiwe sana na mkuwe na siku njema, na wapenda tena sana. Na kama uko na jambo, mwache tu pale chini kwa comment section, nitaipata, tutaongea. Namba yangu iko pale kwa comment section, tutaongea. Kama unataka kunitext ni sawa, na kama unataka kunipigia through WhatsApp ama kuna jambo unaweza niambia, text me on WhatsApp. Niko Nairobi saa hii, tutapatana, tutaongea. Na kama nimenena vibaya, basi then I'm sorry. Na niliwaambia, siliwaambia channel yangu hailipi. Kama uko na kitu yako kidogo hapo, wewe nitumie hata ninunue sabuni, nitumie ninunue diaper, nitumie ni buy hata rimis. Mnataka niparare? Anyway, sina ubaya guys. Thank you so much. I love you. Na mkuwe na siku njema tena sana, nawatakia Januari njema yenye mafanikio guys. Bye bye. I love you.